Nitoe wito na niwakumbushe ndugu zetu wote ambao wamepata heshima kubwa katika taasisi au vyombo vya dola katika utoaji wa haki. Katika utoaji wa haki niwape rai moja. Na hapa naomba ninukuu maneno ya Biblia. Wakasome Zaburi ya 90 mstari wa 10. Inasema maneno haya, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Uhai wetu hapa duniani ni miaka 70. Tukiwa wenye nguvu 80. Kiburi chake ni taabu na mateso duniani. Maana yake nini? Duniani tunapita. Ukipewa jukumu la kutoa haki, hebu toa haki vizuri kwa kuzingatia misingi ya sheria, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa sababu duniani tunapita, na nimesema mimi na Biblia inasema ukizidi miaka 80 na kuendelea, kiburi chake taabu na mateso. Maana yake nini? Hata suti ya milioni 1, Mheshimiwa Spika, ukiwa na miaka 90 huwezi kuvaa. Hata nyama huwezi kutafuna. Ndio taabu na mateso duniani. Kwa hiyo duniani maisha yetu ni temporary. Lakini pia waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto anasema nikiitazama dunia ni ubatili mtupu. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa haki, iwe katika level ya familia, iwe katika level ya taasisi za serikali au mahakama, tusimamie misingi haki, tukijua kwamba hapa duniani tumekasimiwa haya majukumu kama neema, tumepewa kwa neema. Sasa hebu tutumie neema hii vizuri kuwatendea haki ambao kimsingi hawana hatia na wanataka kutendewa haki. Mambo yaliyopo duniani, tuwe na mali, tuwe na fedha, tutaziacha duniani na tutatangulia mbele za haki. Baada ya kusema, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Haitoshe tu kusema tumsaidie Mheshimiwa Waziri bajeti yake ipite, kwa sababu nia njema Mheshimiwa Rais kuimarisha misingi ya haki nchini. Asante sana.